Ricardo, umeona jinsi ambavyo unajua umeshiriki kwenye kumtengeneza Diamond tumemwona sasa, namaanisha kwenye namna anavyo harakati zake za kimataifa, si wapi wapi wapi, umeelewa, unazifanya zote hizo.
Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu sasa hivi ukizungumzia muziki wa Bongo Flava, tukipita mitandaoni 90% hauzungumziwi kama muziki unaopiga hatua.
Ndio. Ndio.
Wanaojiita wachambuzi wanachambua kwamba muziki umeshuka, wasanii wameshuka, hawana thamani tena kama zamani, hatuoni kwenye international competition na nini. Kwa experience yako ambayo umeipata kuwa kwenye mwamvuli wa lebo kubwa na mtu ambaye amefanikiwa zaidi kimuziki, nini shida iko hapa?
Ndio. Ndio.
Pengine mnapata nafasi ya kushare na Diamond, mnaongea challenges anazokutana nazo.
Haijakuwa industry. Industry haijakuwa. Sio, unaelewa vizuri? Naona sometimes kikao wanaona wachambuzi wana mfano kama kuna mchambuzi mmoja alimchambua Marioo akasema, "Marioo, sasa tunakudai international." Nikacheka. Mwingine akasema, "Mbosso sasa hivi upofikia ushaimba sana. Sasa ni muda wa kwenda international." Nikacheka sana. Nikaona hawa wanaona kama ni rahisi kwenda international. Brother, cha kwanza kufika international kuna step zaidi ya tatu ili ufike international. Na hiyo hauwezi kulijua ukiwa unakaa kama hapa studio. Ubaya wa watu wetu wengi sasa hivi, wachambuzi wetu wengi ambao wapo, ambao sasa hivi wanachambua wasanii wetu. Wao unajua tofauti, unajua uchambuzi wa music tofauti na football. Football ni mchezo ambao unaonekana kiwanjani, eh? Hauna siri. Kwa hiyo kile unachokielezea hata wewe mfano mechi ya Manchester United na Liverpool utakuwa umeiona, magoli ya vifungo utaona, foul utaziona, offside utaiona. Kwa mnabishana katika kitu ambacho kila mtu anakifahamu. Lakini music ni jambo ambalo lina siri sana. Na njia yake lazima wewe mwenyewe uwe unaishi humo. Sio uwe mtazamaji, hutaweza kuelewa. Ukiwa mtazamaji utakaa kuwalaumu wasanii kila siku ya Mungu. Lakini ukiwa unaishi humo utakaa kumlaumu msanii. Binafsi mimi nimeishi kwenye music. Ndio maana ukuti mimi nikamlaumu msanii yote kwa nini aende international. Cha kwanza, ili iwe rahisi wasanii wenu kwenda international, na nyinyi mnatakiwa muikuze industry yenu. Na industry maana yake inabeba vitu vingi, sio msanii peke yake. Industry inabeba ma DJ, inabeba watangazaji, inabeba media, inabeba wasanii, dancers. Unafahamu vizuri maana industry hiyo? Model. Inabeba vitu vingi maana industry. Kwa maana gani? Ukiangalia sisi industry yetu ya muziki wetu wa Bongo Flava, tunategemea msanii au wasanii ndo waende. Sasa utaendaje ikiwa hauna nguvu nyingine nyuma yako? Ndio maana mwisho wa siku tunampata msanii huyu mmoja tu. Wengine kwa nini wanashindwa kwenda? Kwa sababu yule njia aliyopitia yeye ni njia ambayo si rahisi mwingine kupita. Ndio maana tunapata na mwenyewe unayemuona huyo ambaye tunamuona yupo huko, pia naye bado kuna engo anahitaji kufika ili azidi kutanua mawimbi zaidi, yani biashara yake izidi kuwa kubwa zaidi.
Zaidi.
Lakini kuna sehemu anakuta mtu kama anaishia kutokana na nini, kwamba yuko peke yake, yani industry baby. Tumemfahamu vizuri? Ninapozungumzia industry manake tuangalie wa Nigeria. Wa Nigeria hajakuwa Davido peke yake, wala Wizkid peke yake, wala Burna Boy peke yake. Imekuwa industry nzima Nigeria. Leo hii mfano, msanii akiingia top 10 ya Sound City, anavyoiposti anakuwa ni post kwa bashasha gani?
Of course ni kubwa. Ni kubwa.
Umeona iko kubwa, eh?
Yeah, sure.
Kwa maana gani anaposti kwa kubwa?
Kwa sababu ni kitu ambacho ni progress kwake.
Kutokana na ukubwa ile media ile mposti, si ndio maana yake?
Yeah. Yeah, sure.
Leo hii msanii wa Nigeria akiingia top 20 ya media ya Kitanzania, nani anakuwa proud? Swali tunakupa ndio unajua maana kukua industry, ndio unataka kufahamu nani?
Hata Afrika tu wenyewe bado inakuwa naona kawaida.
Leo hii msanii wa Nigeria akichambuliwa na Armando mfano au Haja, yupi anaweza akafly wow wonderful yani leo bro, yupi? Lakini ikitokea leo hii Jux tu achambuliwe na mchambuzi mkubwa wa Nigeria, akachambuliwa tu kwamba nao kuna msanii kutoka Tanzania anaonesha ukubwa wake sasa, Jux amekuwa ni msanii. Vipi atavyo wabongo watavyoichukua ile habari ikawa ni habari kubwa?
Itakuwa kubwa.
Unajua maana yake nini? Industry yao imekuwa.
Industry ni kubwa.
Leo hii wana ma DJ wako nje ambao wana ushirika na wasanii wakubwa. Yule DJ mfano juzi kati Yupo London, alikuwa na Diamond pale kupiga show.
Yeah, sure.
Huyo si umeona yule DJ yule? Wasanii wangapi wakubwa pale anashirikiana nao?
Wengi.
Hivi mfano DJ akiamua tu kuconnect collab ya Burna Boy na labda na nani, labda na msanii wote mkubwa, inashindikana?
Inawezekana.
Nitajie DJ gani anaweza connect collab hapa ya Marioo na msanii wote kutoka Nigeria? Tabul Enza Kimislan Kabot. Sasa umeona njia ilivyokuwa ngumu?
Yeah, sure.
Kwa wenzetu njia yao kwa nini imekuwa nyepesi? Ni industry nzima imekuwa. Kwa sababu wana watu, yani leo hii wana mamodo wapo Ulaya, yani wako duniani, tena ni wakubwa. Kule kwenye fashion za Paris kule unaziona kule kuna mamodo kule. Mameneja wao unawaona wako duniani huko, wana connection za watu wazito wazito. Mapromota wao. Hivi unajua promoter anaandaa show ile ya kule Lisbon kule Ureno, ile One Africa. Ni Nigeria, unajua hilo?
Okay.
Ni Nigeria brother. Ndio anaandaa zile show. Ni Nigeria kaka. Sasa kwa nini wa Nigeria sio wengi kwenye show yake? Yaani mfano kama leo hii hapa promoter ya Tanzania anaandaa show ya One Africa. Atakopa mali, atakosekana Marioo.
Atapatikana.
Atakosekana Mbosso. Hawezi kukosekana. Kwa wenzetu sasa hivi wameshikilia sehemu nyingi, ndio maana unakuta wenzetu sababu industry yao imekuwa. Ndio maana leo hii msanii wa Nigeria akitoka tu Nigeria ndio Afrika inamtambua brother.
Ricardo, hapo hapo kuna level ilifika ya muziki. Ulikuwa ukimzungumzia Wizkid, unamzungumzia Diamond, unamzungumzia Davido, hata Burna Boy alikuwa bado hajawa moto, right?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ghafla wenzetu wakapick.
Ndio.
Japo tunasema kibongobongo Bigi waga anajibomba fai sometimes kwamba mimi naweza kubattle nao, lakini najua inside pengine wewe ambao unajua industry vizuri unaona kabisa kwamba kweli atapambana kwa nafasi yake, ila kuna sehemu inakuwa ni ngumu kupenetrate kwa sababu ya ugumu uliosema wewe.
Ndio. Ndio. Ndio maana ndio.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba isingekuwa Diamond kuwa vizuri financially, basi asingefika pale alipofika leo. Yani pesa imetumika sana kufika alipofika leo.
Hata hao unaoona hao kina Wizkid kama sio financial wasingefika pale mimi.
Lakini pia sasa kwa sasa hivi tulipofika ni kama vile Diamond ameona kwamba it is enough kutumia pesa nyingi kuinvest kwenye hichi kitu kwa sababu return yangu inakuwa ndogo. Kama unavyosema soko la ndani ni dogo. Leo hii kusema ukweli tu hapa sidhani kama kuna promoter anaweza kumlipa Diamond kufanya show Bongo.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza Diamond utakiwa ufahamu, hawezi kukata tamaa kwa sababu hicho anachokifanya kinamlipa. Diamond ndo msanii anaongoza kwa show nyingi katika bara la Afrika. Shaba mzuri. Yaani Diamond, unajua unapomjaji Diamond unajua utamjaji, yaani unajua watu wengi wanapomjaji Diamond kimataifa watamjaji kuwa msanii labda wa dunia. Lakini huwezi kumjaji Afrika Diamond. Yaani kusema Diamond Afrika, hajafeli Diamond Afrika. Anapiga show nchi ambazo hajawahi kupiga msanii yote hapa Tanzania. Anakwenda sijui hapa lipo nimekwambia hiyo vitu vingi sitaki kuvitoa tu. Ratiba yake ya mwaka huu niache tu kae kimya muone kwa vitendo. Ndani ya Afrika hii unavyoona. Diamond ashakwenda kafungua njia za Malawi, sijui Senegal, Cameroon, sijui Zambia amekwenda huko, sijui Ivory Coast, amekwenda kupiga show. Hivi niambie utaweza kwenda kupiga show za nchi ikiwa sio msanii mkubwa Afrika? Isipokuwa watu wanaizungumzia njia ya dunia. Ndio nikakwambia duniani, ili mfike duniani lazima industry yenu nayo ikue. Kwa sababu wale unaona wewe wakina Wizkid hao mpaka leo hii wapo huko ulimwenguni, unapoona wao huko wanaandaa hizi show, ni mapromota wa Nigeria brother. Wanaandaa hizi show tena ni mapromota wakubwa ndio wapo huko duniani. Unapoona hizo connections zao wanakwenda sio kwenye fashion Paris, unaona huko tunavyokufahamisha huko. Yaani ni connection ambazo wanazipata kutokana na watu wao waliokuwepo wao, yani kwenye industry yao wapo huko, ushafahamu mzuri. Lakini kwa Afrika kile alichokifanya Diamond kuwekeza katika muziki wake barani Afrika kimempa manufaa barani Afrika. Ushafahamu mzuri. Diamond ndio ambaye akienda kupiga show sasa hivi anakwenda private jet. Sio unaona anakwenda private jet hapa.
Yeah.
Ile ipo kwenye order kabisa ya show, mtu akimtaka Diamond Platnumz ni bajeti hii hapa, bajeti hapa, yani bajeti hii hapa. Ushafahamu mzuri. Na tunamuona anakwenda Zambia, anakwenda Nigeria, anakwenda Senegal. Juzi tu katoka wapi hapa? Katoka Guinea, nakumbuka hapa juzi tu. Mwaka jana tu hapa. Guinea, na pia akaenda wapi? Alienda Sierra Leone nafikiri. Si juzi tu hapa.
Yeah.
Hizo nchi zile. Hebu nitajie msanii gani kwenda hizo nchi?
Hapana.
Yaani nitajie nani shaenda wa Tanzania?
Hamna.
Manake Diamond ni mkubwa Afrika.
Ndio mpaka hizo nchi zinafaje? Zinamuita. Ushafahamu mzuri. Angalia mfano wake tu, kashirikiana na Jux tu katika nyimbo mbili tatu tu. Jux sasa hivi unaionaje nafasi yake? Achana na dunia, barani Afrika nafasi yake unaionaje? Kwa iliyobaki ni mwenyewe tu kuscore tu.
Ni kubwa.
Tayari yani ikishabaki na nyavu ni kuscore tu, kumaliza tu. Lakini tayari ashakuwa na nafasi tayari barani Afrika. Kwa maana yake Diamond nguvu yake kubwa Afrika. Unaposema, unajua unapocompare Diamond, unaposema na Wizkid, Davido, unamaanisha katika ndani ya bara la Afrika Diamond ana nguvu kubwa kwenye muziki wake. Na ndio maana amekuwa na sehemu kupiga show. Na sasa hivi anazidi kuongeza fan base barani Afrika. Lakini sasa hivi watu wengi wanamjaji, hawaioni nguvu yake Afrika kwa sababu wanataka wamuone kule sasa. Naye akajaze Maotusu Arena huko. Ushafahamu mzuri. Sasa kule ndio nikwambia kule huwezi tu, kule lazima segment ya kwanza ambayo anaipambania kule ndio kama alivyoipambania segment ya kwanza katika bara la Afrika. Ndio nikwambia kuna segment tatu ambayo ya kwanza kabisa ni kukutambua industry ya huo mziki unaotaka kwenda huko. Ndio maana Diamond wakati anaanza kutoka Afrika, kwanza alimtambua industry ya mziki wa Afrika. Yaani walimtambua wasanii, zilimtambua media kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz kutoka East Africa. Yaani wakati anaanza kutoka Diamond hapa Afrika, yaani media zilimtambua kama ma MTV wale, ma Sound City walianza kumtambua. Ndio maana wanamuingiza katika tuzo zao. Na wasanii wakaanza kumtambua kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz ni noma, yupo East Africa, anatoka Tanzania. Wakawa wanamshirikisha na anashirikiana nao. Ikawa ni rahisi Diamond akiongea labda na Davido na Wizkid, ni rahisi kwa sababu wanamfahamu. Shauri mzuri. Sasa kilichofuata Diamond akatengeneza fan base sasa, kuwa na mashabiki barani Afrika. Kashapata mashabiki, na ndio maana leo hii mapromota wanamuita katika show zake za Mali, Guinea, Gabon, wanamuita kwa sababu wajua ana mashabiki ambao tukitangaza show yake wanafanyaje? Wanajaa. Sasa duniani sasa hivi wenzio kina Wizkid wapo kwenye segment ya mwisho ambayo ni fan base. Ndio maana leo hii akipiga show kwa watu yanajaa. Diamond yupo kwenye segment ya kwanza
Kwa kiufupi Diamond anatwishwa mzigo ambao duniani
duniani sasa hivi, yupo kwenye segment ya kwanza sasa hivi. Industry sasa ndio inaanza sasa kumtambua ya ulimwengu. Ndio maana unaona leo hii ana ball, yani anakwenda kukutana na wasanii wa kama vile Marekani, shaba mzuri eh. Anakwenda kwenye fashion pale Paris pale na kwenda kama hivyo. Yani pale sasa industry sasa, yani unaingia kwenye ile industry ya ulimwengu kukutambua kwamba sasa kuna msanii sasa anatoka Afrika, East Africa, anaitwa Diamond Platnumz.
anaitwa Diamond.
Kubwa sasa hivi unakuta wanakufahamu, wanakushirikisha nyimbo zao. Kwa baada hapo sasa ndio inachofuata hapo sasa upate sasa na gomba kubwa sasa ambayo likatikisa ulimwengu. Baada hapo ndo upate nini? Fan base. Sasa ukiangalia kina David wale, zote hizo unaziona hizo, washavuka hizo segment hizo, industry ishatambua ya ulimwengu. Ndio leo Davido.
Diamond sasa ataweza kuyafanya hayo yote? Unasema kwamba kwenye maendeleo siku zote wapo ambao wanafanya vitu fulani, wanafika stage, wanakuja wengine wanawapokea kijiti, wanasogea mbele. Ni kwamba Diamond ametwikwa mzigo mkubwa ambao kimsingi sio lazima amalize yeye. Hata wa Nigeria kuna kina Fela Kuti walianzaga kwenda London, kwenda wapi, leo kuna kina Burna Boy, right?
Sasa ndio maana nikasemaje, nikasema kwa Diamond, kwa kuwa system yetu ilivyo kwamba hatujakuza industry yetu ya muziki wetu, inamfanya sasa yeye ndo apambane. Sasa kupambana ndo sasa wa Nigeria zetu wao sio si imekuwa industry yao. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi hata kwa Rema hawa wakitoa tu nyimbo moja tu kufika kule hapo, wakina Asake wakifika kule, sababu tayari wakina hawa kiulimwengu Wizkid, Burna Boy, Davido washajenga sasa fan base ya kwamba kuna wasanii sasa wa Nigeria sasa hivi ni wasanii wakubwa duniani.
Kupenetrate.
Kwa hata kija Rema na nyimbo hii ni rahisi kuikamata ile fan base, kwa sababu tena wanapita katika akili za nani tena, za Davido, Wizkid, Burna Boy, shamba mzuri. Sisi huku kwetu ni ngumu, ndio maana ukuta Diamond anaanza phase number 1. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu muziki industry haijakuwa, kuna bidi naye aanze za kutafuta za connections za hao wa Nigeria, za ma DJ, shamba mzuri, wale watu wa ma promoters wale, shamba mzuri, yani unaanza kutafuta sasa ile. Baada ya hapo sasa uje upate sasa phase number 2 hit song ambayo ya ulimwengu mzima. Hiyo phase number 2 nifahamu vizuri. Alafu number 3 sasa ndio una fan base sasa. Kwa hata akitangaza Diamond bana leo na show O2 Arena, anapata watu wa aina yote. Mwanzo phase zilizokutajia hizo ambazo sasa wa Nigeria zetu tayari washavuka huko.
Okay.
Wizkid alianza kuball na Chris Brown toka 2018 brother. Ni mshikaji wake.
This is
2018.
okay.
Yaani anapiga naye picha kabla yani Hana hit song Africa Wizkid. Yaani ni mwanae yani. Unaona connection hizo? Tuko tunaona ma DJ wakubwa wanakwenda kwenye mapati ya kina P Diddy wa Nigeria, huko uone kipindi kile.
Kunaona.
Huko 2019 na 18 wanakwenda kwenye party, wana play nyimbo za Nigeria, za Davido, za wanapenda wa Marekani, wakapenda ile sound ile, wakawavuta. Umefahamu vizuri? Kwa sasa hivi sawa zetu wako phase number 3 ambayo sasa hivi ni fan base. Sasa hivi wanakuza fan base zao tu, yani ukubwa wao ile. Kwamba leo hii Burna Boy akaamua kwamba anafanya show Atlanta na kijiji kikajaa. Yaani sasa hivi sasa wapo kwenye kutafuta, yani kuongeza mashabiki, sio tena kutafuta connection. Washavuka huko. Umefahamu vizuri? Lakini nao sisi ukiangalia Diamond, ukimwangalia safari yake anaitengeneza sasa. Yupo kwenye phase number 1. Yani industry sasa ianze kumfahamu. Na alhamdulillah inamjua industry, ndio maana hata ilivyotoka kwa Masava ile si mmoja tu alipiga mwenye nani ule msanii amshikana amshikisha ule.
Jason Derulo.
Alipiga basi Diamond but fanya kitu basi. Sababu tayari hivi industry inaanza kumtambua kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz. Sio mzuri.
Okay.
Sasa phase number 2 ndio ile watu wanalitaka wao kupata goma sasa ambayo itakayotikisa duniani, likuleteni yani likuleteni fan base. Na fan base haiji tu kwa kuwa ni fulani mzuri, sio na rasta na nini. Lazima watu wakigugo wakiingia aone kitu ambacho kitachomvutia zaidi. Ndio nyimbo kali. Umefahamu vizuri? Lakini brother, sio njia rahisi. Sio njia rahisi kama watu wanavyodhani. Ni njia ngumu. Tena watu watakiwa, yani watu watakiwa wamrespect sana Diamond. Kwa sababu kwa muziki wetu jinsi ulivyo mpaka kufika alipofikia pale kaka. Mimi nishakwenda South Africa kwenye tuzo za MTV. Niliangalia ugumu nikasema, ndugu yangu mpaka umefika hapa. Yaani mpaka wasanii leo hii wanakufahamu kwamba huyu Diamond Platnumz. Na ndicho ndio maana wasanii wengi tuliopo nao nyumbani tunaona kwamba washafika level ya kufika sehemu fulani, lakini kwa nini hafiki? Kwa sababu kupata connection ndio kitu kigumu.
Niambie kidogo kitu gani ambacho ushakutana nacho katika hizi movement za kwenye show kimataifa ukasema kwamba da, hii challenge kweli ni noma.
Nilikutana nayo watu wengi 2014 na 15 waliamini Diamond ashakuwa msanii mkubwa Afrika.
Okay.
Umefahamu vizuri? Mimi niko mmoja wapo. Nijua kwamba Diamond ashakuwa msanii mkubwa Afrika.
Afrika.
Unajua unaposikia msanii mkubwa Afrika brother, maana yake kwamba mtu ana mashabiki huyo. Alafu nikaenda kwenye zile tuzo za MTV, Diamond akawa ana perform pale. Ana perform yeye na Mr Flavour, nyimbo yao ile Nana ile.
Nana.
Diamond alianza kuperform. Kwa sababu kule sijui kuna Warundi wapo South Africa na Warundi wapo, Warundi Waganda. Kwa hiyo wale Warundi wale kidogo ndio anamshabikia baadhi baadhi. Alivyoingia Mr Flavour, sio Warundi brother, mpaka South Africa. Yeah! Nikaona oh. Kumbe sisi bado.
Sisi bado.
Umefahamu vizuri eh? Na mimi nikamwambia kama ndugu yangu, nilichogundua wewe, industry ndio imekutambua. Yaani media zinakujua za Afrika na wasanii wanakufahamu Afrika, ila fan base bado.
Ila mashabiki Kitu gani ambacho kilishawahi ukamwona Diamond kweli amesononeka na kikamfanya pengine hata kukaa backstage kulia kwenye harakati za kimuziki ambacho unaweza ukashare?
Yaani
Challenge ashakutana na Diamond ukaona kabisa hapa dogo hapa kaumia yani.
acha kuna challenge moja hivi nakumbuka sisahau, ilikuwa show nafikiri si ilikuwa Fiesta ile 2014 ile. Ile tukapigwa buu ile. Ile kipindi kile ndio Team Kiba, Team Diamond ilikuwa ndio ya moto kipindi kile. Tukapigwa buu ile. Ile ilikuwa ile brother ile sio mnafiki. Sababu tuko tunakaa Sinza. Tulishinda na boxer siku tatu.
Kwa nini?
Yaani kwamba hajatoka nje. Kwa maana yake huyu yuko chumba hiki na box yake, yuko chumba hiki na box yake.
Okay.
Stress yani. So hiyo sio buu, afu show kubwa. Fiesta je kipigia ilikuwa inamtambulisha msanii ajua. Fiesta ilikuwa mawili. Fiesta inaweza ikamtoa msanii ama ikamshusha msanii.
Msanii.
Kwa hiyo tunapigwa buu. Alafu siku ya pili, unajua tena siku ya pili wanafanya uchambuzi. Au Klaus Tabula Enza Kingston Kabudi. Unajua uchambuzi wao? Bwana jana fulani kawa, kingi kaua sana. Unajua? Bwana.
Mkatepeta ndani.
Namna hii tumekaa namna hii ndani. Alafu baada hapo sasa mwisho wa siku inatumwa video na Godfather, iko video na ya nini nitampata wapi? Ile video inatumwa ieleweki.
Oh.
Yaani sehemu ambayo ile nitampata wapi alikuwa kunguru.
Tampata wapi kunguru anaruka kama yule umpendaga sana ntampa. Ona hiyo? Bwana, sio mnafiki ndugu yangu, ni alikaa alichanganya. Unajua huyo mtu kuchanganyikiwa. Unajua Diamond umwambie kitu kwa kazi yake. Yaani mtu ambaye I say Mwenyezi Mungu kamjalia sana. Alikaa, lakini kwa ndio mwaka ambao alikuwa ni alipata sana stress ule mwaka ule 2014, kwa sababu ndo watu kuja na kampeni, ndo Alikiba anarudi. Sababu nzuri kwa watu kuja na kampeni, yani ya kampeni unaweza kwamba watu hapa nia yao mimi nifanyaje?
Nishuke.
Nishuke, nianguke. Alafu sio kushuka, unajua bora ushuke tu.
Kuliko kuanguka.
Kuanguka kabisa mpaka maisha unajua. Kwa unawaza mbali. Basi wewe mimi najua sometimes bwana ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu bwana anakuwa anakupitisha katika njia ambazo watu wanakuwa hawategemei. Na kipindi kile uzuri kilichosaidia wakati wanakuja na mission yao ile, tayari Diamond Mungu alishamfungulia kimataifa.
Alafu pia social media ilikuwa na nguvu, aliziwahi sana.
Achana hivyo, unajua hii social media haiwezi kuwa na nguvu ikiwa una matukio ya watu kuaminisha brother. Unajua watu waweza kuwa na support, unajua watu wasupport upumbavu. Watu waoneshe kwamba kwa nini wakusupport. Na ndio Mungu alichojalia kipindi kile wakati anakuja yule anarudishwa King, sijui mfalme anarudishwa brother. 2015 anapewa tuzo 5. Diamond anapata tuzo hizi Mbili.
mbili.
Mungu akajalia baada ya mwezi mmoja Diamond anachukua tuzo 3 za Channel O. Maana matukio hayo. Kwa hiyo sikushabikia watu. Yaani kwamba Simba inakosa ubingwa wa Tanzania wa NBC Premier League.
Wa NBC.
Afu baada ya mwezi wanakuchukua ubingwa wa Afrika. Unaionaje? Ipi tamu hiyo?
Afrika kali.
Umeona mambo hiyo? Kwa baada hapo ndo akaanza kupanda matukio juu ya matukio.
Kwa kiufupi, Diamond alitengenezewa mazingira ya kuangushwa.
Kwa Diamond.
Ila sasa challenge ikaja, aliyetengenezwa kumwangusha Diamond yakawa maji marefu kwa Diamond.
Yani kwa bahati mbaya mission yao walifanya mission za zamani. Yani yule mtu alikuwa anaandaa ile mission alikuwa hajasoma mchoro. Unajua hakumsoma pia anataka kumwangusha ni wa namna gani. Ushafahamu mzuri? Wao walijua tu kama michoro ya zamani, kama walivyofanyia wasanii wengine wa zamani kwamba tutaazimia hapa, tutaazimia hapa, tutawaua hapa. Mchukue msanii mlete, baadaye tunakuchukua hapa ndio tutakufanya wewe kwa kipindi hiki tunataka usimame uwe namba 1. Sasa mwisho wa siku wakanafanya vipi? Wakati wa furaha wanakuwa naye, wakati wa pigo wanamwacha peke yake. Yaani muda wa kuandaa video, kupromote, wanamwacha peke yake. Sasa yule unakuta ukikompare na huyu, huyu kwa sababu kishamzidi mwenzie kipesa, kila kitu.
ubunifu, kila
Kwa yani mpaka ki connection. Yaani sisi watu huwa tulikuwa hata mfano ukisema ngoja nikafanya video na mtu fulani, sisi tunajua. Kwa sababu mtu tunamjua na tufahamu. Tena ukisema Diamond hapa, oh, anachanganyikiwa. Uone kama kipindi tena nilio mama mtoto wake wa kwanza yule alikuwa ndo demu ambaye ni mwanamke ambaye wanawake wote najua yeye Tanzania walikuwa wanamfuatilia kipindi kile. Sababu alikuwa ni ghali. Kwa Mungu alijua kumtengenezea njia yani ya kumwepusha na haya madhila ambayo watu waliyapanga. Akamwambia sasa kwanza nakutoa hapa na kupiga mtoto mkali kwanza. Afu sio mzuri tu, international, yani ambaye mwanamke ambaye mtu akimwangalia hivi mwenyewe wana oho, kweli huyu mtu international. Thamani ikapanda pale. Unafahamu vizuri? Thamani ikapanda.